Na mtazamaji, watu watatu wamefariki wakiwemo afisa mmoja wa akiba na wezi wawili wa mifugo katika mashambulizi yaliyofanyika kwenye eneo la Kaben, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Haya yanajiri wakati waziri wa usalama Kithure Kindiki anaendelea na mikutano ya amani katika maeneo yaliyoathiriwa na wizi wa mifugo. Waziri huyo hakutaka kuzungumza na wanahabari kuhusu matokeo hayo, lakini mwanahabari wetu Ruth Samuel anakuzungumzia wewe.
Wezi wa mifugo wanaendelea kuidhihaki operesheni ya serikali baada ya majangili kuvamia kijiji cha Kaben, kaunti ya Elgeyo Marakwet na kusababisha vifo vya watu watatu. Mtafaruku huo ulisababisha kifo cha afisa mmoja wa akiba huku washukiwa wawili wakiaga dunia katika vita hivyo vilivyotokea saa 4 asubuhi. Kisa hicho kilithibitishwa na chifu wa eneo hilo Stephen Kemboi. Shambulizi hilo linatokea siku moja baada ya waziri wa usalama kufanya mkutano na wakuu wa usalama kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, Baringo na Elgeyo Marakwet pamoja na mshirikishi wa bonde la Ufa Abdi Hassan. Linafuata shambulizi lililotokea kijiji cha Lamaiwe, Baringo Kusini, ambapo majambazi hao waliiba mbuzi 60 takriban kilomita 60 kutoka sehemu ambapo mkutano huo wa usalama ulikuwa unafanywa. Licha ya ahadi ya kuwahutubia wanahabari hii leo, wakuu wa mawasiliano kutoka idara hiyo waliwazuia wanahabari kufika maeneo ulikofanyika mkutano huo. Awali wiki hii, akiwa katika kaunti ya Nyandarua, Waziri Kindiki alitupa cheche za vitisho.
Kama vile tumetangaza vita dhidi ya wezi wa ng'ombe kule Rift Valley, tumetangaza vita dhidi ya wale magaidi wanaohangaisha sisi katika sehemu za mipaka.
Mashambulizi haya yanatokea licha ya serikali kuongeza polisi wa akiba pamoja na kuanzishwa kwa operesheni ya usalama ambapo wanatumia kamera za droni katika bonde la Kerio. Ruth Sarmoi, NTV.